Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi, na mimi kwa kuwa ni mjumbe wa kamati ya LAAC, mchango wangu utajikita katika taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati yetu ya LAAC. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kuipongeza TAMISEMI kwa hatua ambazo zinachukuliwa, kwa sababu ukisoma hiki kitabu cha taarifa ya CAG inaonekana kuna maboresho katika hati zinazopatikana. Hati za kuridhisha kwa kansel ambazo zilikaguliwa mwaka jana 185, kuna ongezeko la halmashauri ambazo zimepata hati ambayo inaridhisha. Na ukiangalia takwimu utaona kwamba kwa taarifa ya mwaka 2015-16 tulikuwa na kanseli 138 tu kati ya 171 ndio zilipata hati za kuridhisha. Lakini taarifa hii ambayo leo tunajadili kuna ongezeko mwaka huu, kuna halmashauri 166 zimepata hati ya kuridhisha kati ya halmashauri 185 ambayo ni sawa na 90%. Kwa nawapongeza sana TAMISEMI kwa shughuli za ufuatiliaji ambazo zinafanywa na matokeo yake tunaanza kuyaona sasa hivi. Lakini si hivyo tu, halmashauri ambazo zinapata hati za mashaka nazo zinaanza kupungua, ukiacha halmashauri ya Kigoma Ujiji ambayo imepata hati mbaya kwa miaka 3 mfululizo, lakini maeneo mengine kuna maboresho ambayo yanaonekana. Kwa sababu waheshimiwa wabunge ni madiwani, ni mshauri kaka yangu Mheshimiwa Zitto kwamba na yeye aone anahudhuria vikao vya kamati ya fedha ili inapojadiliwa ripoti ya CAG na yeye aweke input zake, kwa sababu kupata hati isiyoridhisha kwa miaka 3 mfululizo ni kitu ambacho sio cha kawaida na kinahitaji intervention ya haraka ili Kigoma Ujiji nayo iweze kupata hati safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizo, sasa nichukue nafasi hii kuishauri TAMISEMI. Kama alivyosema wenzangu kwenye taarifa yetu, tumesema matatizo yote ambayo yanatokea katika halmashauri zetu, sababu kubwa ambayo inasababisha ni mifumo yetu ya ndani kutokuwa imara. Kwa hiyo mfumo wa udhibiti wa ndani inabidi iimarishwe. Tunapozungumzia mfumo wa udhibiti wa ndani, tunaangalia kitengo cha ukaguzi, tunaangalia kamati za ukaguzi za wilaya, tunaangalia matumizi ya TEHAMA katika ukaguaji au ufungaji wa hesabu, tunaangalia kuwepo kwa sera ya viashiria hatarishi, tunaangalia vile vile kuwa na fraud assessment. Kwa hayo yakizingatiwa, tutapunguza sana ubadhirifu ambao unatokea katika halmashauri yetu. Sasa ukiangalia, ukisoma agizo la 12 Local Authority Financial Memorandum, kuna agizo kabisa limetolewa pale kwamba kila halmashauri lazima kuwe na kitengo cha ndani. Changamoto iliyopo kwenye kitengo chetu cha ukaguzi wa ndani ni kukosekana kwa rasilimali fedha na rasilimali watu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama tulivyopendekeza kwenye kamati yetu, TAMISEMI na kwa kushirikiana na mkaguzi mkuu ambaye yupo Wizara ya Fedha, Internal Auditor General, basi waimarishe kitengo hiki. Huko nyuma kulikuwa na jitihada za makusudi. TAMISEMI walikuwa wanahangaika na vitendea kazi, lakini na Internal Auditor General ambaye yupo ofisi ya Wizara ya Fedha na Mipango alikuwa anatoa mafunzo kwa wakaguzi wa ndani. Kwa hiyo tunaiomba serikali sasa kurejesha yale mafunzo ili wakaguzi wetu waweze kuwa na ujuzi kwa kuweza kufanya kazi zao. Lakini si hivyo tu, ripoti hii inaonyesha wazi kwamba kuna uchache. Ikama inasema kila halmashauri kuwe na wakaguzi wasiopungua 4, lakini halmashauri nyingi ambazo zilikuja mbele ya kamati zina mkaguzi wa ndani mmoja au wawili. Kwa hiyo wanashindwa kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo kama tulivyopendekeza kwenye ripoti yetu kwamba serikali ichukue jitihada za makusudi kuomba kibali cha jumla ili wakaguzi wa ndani waweze kuajiriwa na wasambaze kwenye halmashauri kwa ajili ya kuimarisha kitengo hiki cha ukaguzi wa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la kamati za ukaguzi.
Ukisoma agizo la 13 la Local Authority Financial Memorandum inazitaka halmashauri kuwa na kamati za ukaguzi na mwenyekiti atoke nje ya ile taasisi. Lakini hapa kinachoendelea ni tofauti. Halmashauri nyingi ambazo zimekuja kwenye mahojiano, wakuu wa idara au watendaji wa halmashauri ndio walikuwa wenye viti wa hizo kamati, na kinyume na mwongozo ambao umetolewa na wizara na kinyume na agizo hili hapa. Kwa hiyo naomba TAMISEMI kusimamia kwa karibu ili halmashauri zote zipate wenye viti wa kamati za ukaguzi ambao wanatoka nje ya taasisi ili kuimarisha kamati hizi ziweze kutimiza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye udhibiti wa ndani kuna swala la TEHAMA. Kumekuwa na mtindo sasa hivi mwezi wa 7, mwezi wa 8 halmashauri zinasimama, kila kitu kiuliza wanasema mfumo, madiwani hawalipwi, vikao haviendelei, hakuna malipo yanayoendelea. Lakini tulipofanya mahojiano na TAMISEMI, TAMISEMI walisema hakuna kitu kama hicho, tatizo ni changamoto ya utaalamu. Kwa hiyo naiomba serikali kutoa mafunzo kama tulivyopendekeza kwenye taarifa yetu ya kutosha kwa wataalamu ili kusiwe na kisingizio sasa kwamba mwezi wa 7, mwezi wa 8 hakuna kinachoendelea halmashauri kwa sababu ya kusingizia hiyo mifumo ambayo iliyopo. Na lingine ni mafunzo kwa hawa wakaguzi. Inachekesha sana kwamba kuna mifumo mingi ambayo serikali imeanzisha. Tuna PlanRep, tuna Epica, kuna Lawson kwa ajili ya mishahara, tuna ile ya kukusanya mapato LGRS, lakini mkaguzi wa ndani hajapata mafunzo jinsi ya kuingia kwenye mifumo hii. Kwa hiyo mkaguzi wa ndani anapokwenda kukagua anakumbana na changamoto ya matumizi ya mifumo hii. Kwa hiyo kama tulivyoshauri kwenye kamati yetu, Internal Auditor General ambayo ipo Wizara ya Fedha na Mipango na TAMISEMI wahakikishe kwamba wakaguzi wetu wa ndani wanapata mafunzo ya kutosha ili waweze kuaccess hii mifumo ambayo imeanzishwa kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze TAMISEMI kwa kuanzisha kitengo cha ukaguzi na ufuatiliaji wa fedha katika mamlaka za serikali za mitaa. Hiki ni kitengo muhimu sana, na kitengo hiki kiimarishwa kitasaidia sana kupunguza ubadhirifu ambao au utekelezaji wa miradi usioridhisha katika halmashauri zetu. Lakini kitengo hiki tulipowahoji maafisa ambao wapo kwenye kitengo hiki, kuna changamoto kubwa sana. Kitengo kimeanzishwa, lakini kitengo ni ombaomba. Tunaomba Wizara ya Fedha na TAMISEMI ihakikishe kwenye bajeti ijayo inatenga fedha za kutosha ili kitengo hiki kiweze kutekeleza majukumu yake. Ni kitengo kizuri ambacho kikiimarishwa kitazuia ubadhirifu ambao unatokea kwenye halmashauri zetu kabla ya CAG hajaingia. Lakini vile vile kitengo hiki kina watumishi wachache. Lazima tuongezee watumishi kitengo hiki ili iweze kutekeleza majukumu yake, na kitengo hiki vile vile kiwezeshwe kutumia mifumo iliyopo sasa hivi ya TAMISEMI ili waweze kuaccess information. Sio lazima akimbie kwenye halmashauri, wanaweza kuitisha taarifa zilizopo kwenye mifumo na wakajua kwamba kwenye halmashauri X kuna changamoto ile, baadaye wakaenda kufuatilia kule kule kwenye halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kitengo hiki kikiimarishwa kitasaidia na kitapunguza wazo ambalo watu wanao. Kuna watu wana wazo kwamba internal auditor asiwe sehemu ya mkurugenzi. Sasa internal auditor akiwa nje ya mkurugenzi inavuruga maana ya kuwepo internal auditor. Internal auditor kimeundwa kile kitengo ili iwe jicho la mkurugenzi au afisa masuuli. Internal auditor akitolewa nje ya taasisi, huyo atakuwa external auditor mwingine. Kwa hiyo tukiimarisha kitengo hiki kitasaidia kutoa ishara kwa mkurugenzi kwamba kwenye idara yako X kuna hali mbaya, kwa hiyo chukua hatua haraka. Kwa hiyo mimi napendekeza kitengo kiimarishwe na sio kuondolewa kwenye ofisi ya afisa masuhuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie mchango wangu kuhusu utekelezaji wa miradi kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna changamoto nyingi sana za kutekeleza miradi katika halmashauri yetu. Changamoto ya kwanza ni fedha kupelekwa pungufu. Fedha zinatengwa kwenye bajeti lakini fedha hazipelekwi, na hivyo kubaki mipango ya halmashauri haitekelezeki. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Naibu Spika, TAMISEMI kila wanapopata fedha wahakikishe kwamba wanapeleka kwenye mamlaka ya serikali za mitaa ili waweze kutekeleza miradi kwa wakati. Kuna wakati mwingine tunawaambia halmashauri hazina uwezo, kumbe tunapeleka fedha mwezi Mei tarehe 30, alafu tunawaambia watekeleze mradi. Mradi huu hauwezi kutekelezeka kwa sababu procurement process yenyewe inachukua siku nyingi. Kwa hiyo mpaka kumaliza mchakato wa manunuzi, fedha zile zitakuwa bakaa kwenye mwaka unaofuata. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto nyingine ni gharama za mradi. Kama ilivyosema kwenye taarifa yetu, pale Morogoro manispaa tuliona mradi wa lami ambao ni wa kilomita 4.6 lakini una gharimu takriban bilioni 12. Sisi kwa hesabu zetu za haraka fedha zile zingeweza kujenga zaidi ya kilomita 10. Na tulipouliza kwenye halmashauri zingine viwango vinakuwa tofauti. Kwa hiyo kitengo cha usimamizi wa miradi kwenye halmashauri kilichopo TAMISEMI lazima tuweke standard za miradi yetu, standard za utekelezaji katika mamlaka za serikali za mitaa ili kutotoa mwanya kwa wale ambao wana nia mbaya kupiga fedha za halmashauri wasiweze kufanya hivyo. Lakini tunapokuwa na viwango tofauti na halmashauri inajiamulia kwamba nitajenga barabara kilomita 1 kwa bilioni 3 na mwingine anajenga barabara kilomita 1 kwa bilioni 2, hapo lazima upotevu wa fedha utajitokeza. Kwa hiyo naomba kitengo cha usimamizi wa fedha TAMISEMI, kitengo cha kinachosimamia miradi kihakikishe kinatoa standard ili miradi yetu tuweze kutekeleza kwa kile kiwango ambacho tumekikusudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, mimi ni mjumbe wa kamati ya LAAC na naunga mkono kama taarifa ya kamati yetu kwa 100% na naomba na nakushukuru kwa kunipa nafasi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.